Ni bora kumpendeza Mwenyezi Mungu kuliko kuwapendeza wanadamu. Mpendwa mtazamaji, karibu katika tafakari ya neno la Mungu, ikiwa leo ni tarehe 3 ya mwezi wa 8, Jumamosi. Na neno la Mungu leo linalotuongoza kutoka kwa mwinjili Mathayo sura ya 14 aya ya kwanza hadi ya 12. Kwa nini nimekuja na ujumbe ya kwamba ni bora kumpendeza Mwenyezi Mungu na si kumpendeza mwanadamu? Tutasikia kisa cha Herode ambaye baada ya binti yake kucheza vizuri katika siku yake ya kuzaliwa, anaahidi binti yake huyu aseme chochote anachokitaka. Na kwa bahati mbaya Herode anatoa ahadi hii akiwa katika hisia za furaha, pasipo kujali nini huyu mtoto atakuja kuomba. Na baadaye binti yake anakuja kuomba kichwa cha Yohane Mbatizaji. Na huyu Herode baadaye, kwa sababu alishatamka kwa kinywa chake, hawezi kubatilisha tena ahadi ambayo amekwisha kutoa. Analazimika basi kutimiza hiyo ahadi kwa kukatwa kwa kichwa cha Yohane. Tunajifunza nini ndugu zangu mpendwa mtazamaji? Kwanza kabisa katika maisha yetu, huyu Herode yeye kwa sababu alikuwa ameahidi mbele ya umati wa watu, na hivi anapaswa kutimiza hiyo ahadi, na hawezi kuachilia sema asiweze kutimiza hiyo ahadi, kwa sababu asipotimiza hiyo ahadi hata wapendeza hawa ambao wapo siku ya sherehe katika hiyo sherehe yake, lakini pia hata mpendeza huyu binti yake. Kumbe huu umekuwa ni mtindo hata wa viongozi mbalimbali katika maisha yetu ya kila siku, kama sio viongozi hata watu wa kawaida, kwamba kwa sababu mimi ni kiongozi au kwa sababu mimi ni nafasi fulani, nitafanya kila linalowezekana kumkanyaga mtu fulani ili nilinde heshima yangu, ili nilinde cheo changu. Hapana, tunapaswa kumpendeza Mwenyezi Mungu na si kuwapendeza wanadamu, kwa sababu kama tutasema kila kitu tunataka kuwapendeza wanadamu, kwa hakika tukumbuke ya kwamba kwanza wanadamu wenyewe ambao tunataka kuwapendeza ni watu ambao ni kigeugeu. Tusiwapendeze watu wengine kwa kuwaumiza watu wengine. Kama mimi ninataka kujipatia sifa, basi nijitafutie hizo sifa pasipo kumkanyaga mtu mwingine, pasipo kumuumiza mtu mwingine. Lakini pia kuna hatari kubwa sana ya sisi kuamua mambo makubwa na ya msingi tunapokuwa katika hisia ya furaha ama tunapokuwa katika hisia ya hasira. Tunaweza tukaamua kwa kusukumwa na vionjo ama kusukumwa na hisia zetu, halafu baadaye tukabadilisha kabisa maisha ya watu wengine, wakaanza kuishi maisha ya taabu, na hata wengine pengine wakapoteza maisha kama ambavyo tumemwona Yohane Mbatizaji. Kumbe mpendwa mtazamaji wangu, busara yahitajika katika maisha yetu, hekima yahitajika katika maisha yetu, na hasa pale ambapo tunatoa ahadi na hata pale ambapo tunaweka viapo vyetu. Tusiape kwa sababu watu wanatuona, tusiape kwa sababu sisi ni viongozi, tusiape kwa sababu sisi tuna nafasi fulani, lakini viapo vyetu viwe vina maana, lakini viapo vyetu vizingatie utu na heshima ya watu wengine. Itukuzwe damu ya Kristo milele. Amina. Akubariki na kulinda Mungu Mwenyezi, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.